Vipi tena?
Samahani sana, imekuwa ghafla kuniona eh? Pole kwa kusababishia mlipuko wa moyo. Pole sana kaka mkubwa.
Sawa, usijali. Ila siku nyingine unapotaka kuingia humu ndani ubishe hodi kwanza. Unaweza ukanikuta humu na shemeji yako afu tupo watupu.
Hilo limeisha kaka mkubwa, ila tatizo jambo lilonileta hapa, nimeshindwa kujizuia kijana wa watu, ili nimeshindwa kwa kweli babangu.
Kulikoni?
Si yule kijana wa mzee Chimwagu?
Kwani mzee Chimwagu ana mtoto?
Kaka mkubwa, tatizo hapa kijijini, wewe wajuzi, ndio maana Mr. Chimwagu ana kijana mkubwa tu, aliondoka kitambo sana na sasa amerejea.
Alienda wapi?
Mjini. Sasa tena hapa mwambie wasisikie. Sasa sikia kaka mkubwa, nilikutana naye njiani akanipiga mkono, akanamuulizia mdada mmoja hivi. Sasa yule jina alikuwa mjui, mimi nikajua huyo ni Maina, mara alikuwa anamzungumzia mdada fulani hivi ana minyama minyama mingi. Alikuwa anamzungumzia Maina. Mimi bwana, mimi nikamwelekeza, nikaambia nakaa sehemu fulani sehemu fulani. Kwa hiyo kaenda, iko hivyo kaka mkubwa. Wewe kaa tu fikiria fikiria, wewe fikiria fikiria. Yaani hapa kwa ninavyoona mimi yule baba, naona kabisa analinyemelea tunda lako na muda wowote ile atalitafuna, atalila. Wewe kaa tu fikiria, kaa geto kukaa, atapita na nyama. Anaondoka naye fiu fiu fiu, wewe unabaki tu hapa. Weka tu hivyo hivyo, shangaa shangaa tu. Haya wewe shangaa, uzako utaondoka mjini ataenda kupeleka kwa atashangaa magorofa. Mimi naniuzi wewe, kaza, chunga mzigo wako. Minyama mingi ile, kila mtu anatamani ile dhahabu, ile nuru, kila mtu anaitaka. Unaona kama kizembe. Haya, shamba boy wewe.
Our destiny ni kama mmea mchangani, kuchipua kwake ni kuta za Maulana. Nani aonaye ni aliyomo moyoni? Hiyo ni siri ya Mungu, haivunjwi na nani. Mateso, malumbano, nini chanzo chake? Mbona tumeachwa gizani, njia haionekani. Kama ni upendo wote mizizi moyoni. Tuacheni, tuacheni, tupendane kwa amani. Hali dunia iombe pole.
Nikuulize kitu baba.
Ndio, niulize tu.
Kitu gani kilitokea mpaka ukafikia hatua ya kwenda kwa kina Maina ukafanya fujo zote zile na hata ukadiriki kuwapiga?
Hivi aliyekuambia hizi habari ni nani? Na kwa nini bado unaendelea kuwa jirani na ile familia ili alishakwambia uoe binti mwingine?
Mimi nataka kujua tu, kwa sababu siamini kama shilingi 3,000 inaweza kusababisha wewe kukosa utu kiasi kile.
Sikiliza, fata na ufanye yale yaliyokuleta hapa kijijini. Ukimaliza ondoka urudi mjini. Ya hapa yaache kama yalivyo.
Niache kama yalivyo, hata kama mabaya baba, uonevu, masimango, unyanyasaji mzee.
Sikiliza Nzungu, tena nisikilize kwa makini sana. 3,000 unaiona ni ndogo kwa sababu tu hisia zako ziko kwa yule binti. Hivi unadhani wangetokea watu 10 wakakopa ungekuta biashara mpaka leo?
Lakini mzee, wale wamechukua deni asubuhi, masaa machache tu jioni anatosha wewe kwa hukumu kwamba watu kulipa hela yako. Mzee, yule binti mimi nimempenda, nahitaji nimuoe nirudi naye mjini. Kwa hiyo hakikisha unamaliza tofauti zako wewe na ile familia.
Haya ndio madhara ya kupata mtoto ukiwa na umri mdogo. Yaani saizi ameshakuwa anajiona analingana na mimi, kisa yeye ana ndevu na mimi nina ndevu. Analeta utawala wa kambale.
Baba ndevu, mtoto ndevu. Kwa anaamua kunikoromea tu. Ila mimi ndo baba, nitakukomesha. Yule binti huwezi kumuoa hata mara moja, labda mimi nisiwepo.
Hiyo ni siri ya Mungu, haivunjwi na nani. Mateso, malumbano, roho, nini chanzo chake? How destiny, how destiny.
Za saizi.
How destiny, how destiny.
Salama. Karibu ndani.
Fumbo lisilofumbuka. How destiny, how destiny. How destiny, how destiny. Hey, yeah.
Mbwela, kwani kuna chochote nimefanya?
Unahisi ipo hivyo?
Hapana, nakuona tu uko sawa.
Mimi nipo sawa. Nimekukumbuka tu.
Nimekukumbuka pia mpenzi wangu, na ndio maana nimekuja mapema.
Umefuata dawa. Kuwa muwazi kwenye hilo.
Mbali na dawa, nimekumisi sana Mbwela.
Sawa. Anaendeleaje Adolfu na hali yake?
Kiukweli dawa inamsaidia sana, tunashukuru.
Atakuwa sawa tu. Unajua mikono ya waja. Lakini wewe endelea kumpaka dawa na kumchua pia. Unamfahamu mtoto wa mzee Chimwagu?
Hapana, simfahamu.
Kweli?
Ndiyo. Kwani mzee Chimwagu ana mtoto?
Basi.
Usifanye hivyo. Maana mimi sio mtu mbaya.
Sasa mimi nikuepuke kwa sababu gani jamani? Wakati hata kukufahamu sikufahamu. Alafu inatosha sana kusumbuliwa na baba yako. Lakini pia haufanani kabisa kuwa katili.
Usinitafasiri vibaya. Nataka kuweka mambo sawa.
Hatutaki ukaribu wenu. Na kuomba sana kakaangu. Kuwa muelewa.
Vipi kama nataka kukuoa? Huo ukaribu pia hauna maana.
Nini?
Wewe ni nani ambaye unasimama na mpenzi wangu njiani na kuzungumza naye?
Mpenzi wako?
Maina, mpelekee dawa mgonjwa kabla jua halijakomaa.
Sawa.
Kaa mbali na mpenzi wangu, maana taarifa zako ninazo. Na ni ajabu sana wewe kutafuta vita na mimi. Sikia, nenda kamuulize baba yako, atakwambia Mbwela ni nani. Sitaki masiara mbele ya mpenzi wangu.
Jiswe. Jisu.
Nzungu.
Bwana. Nipo hapa nje ndugu yangu.
Ah, Nzungu. Ulikuwa bize bize humo ndani humo. Vipi, umeingia muda gani? Najua uko sawa. Haya, niambie nini shida?
Kumbe Maina ana mpenzi.
Ah, nilijua tutamlenga yeye. Haya, niambie umejuaje hayo?
Ina maana na wewe kumbe ulikuwa unafahamu?
Ah, sio sana. Lakini bahati mbaya bahati nzuri ile jambo ambalo lipo wazi kabisa. Na mpaka sasa Mbwela kashatoka katika uchumba. Chobaki ni jambo la moyo tu kumuoa Maina.
Hii hali imevunja sana moyo wangu. Sidhani kama nina sababu ya kuendelea kuwa tena hapa kijijini.
Acha bana hizo bwana Nzungu. Ina maana nataka kuniaminisha kwamba ujio wako hapa kijijini kwa ajili ya Maina?
Hapana. Ila matumaini yangu yote kwa sasa yako kwake. Nipo serious. Nahitaji kumuoa Maina. Ila kwa sasa sidhani kama naweza nikaendelea kuwa hapa ilhali namuona anafurahi na mtu mwingine.
Mali ya watu ile Nzungu. Alafu huko mjini una kazi nzuri, unaishi nyumba nzuri, warembo wapo wengi sana. Kwani unakosa mwanamke mzuri sana kule mjini wa kuishi naye mpaka ufikie wakata tamaa kwamba kisa umekosa Maina?
Jisu, taaluma, mapenzi na kipato ni vitu viwili tofauti. Nampenda kwa hakika.
Nzungu kaka, pale kazini kwako hajua hata vinisi vya kuwa navyo jamani. Dokta gani unajifutia matatizo? Mwanamke mwenyewe hata darasa la saba hajamaliza. Na isitoshe kumpata Maina yule ni mzigo, kwa sababu tumhudumia yeye pamoja na familia yake. Mimi nakushauri tu kaka, tafuta dokta mwenzio, ishi naye, maisha yaendelee mengine, eh?
Ndio umeongea hivyo, nimekumbuka miongoni mwa malengo yangu kwake ilikuwa kama angekubali nimuoe, nilikuwa na mpango wa kumchukua yule mdogo wake niende naye mjini kwa ajili ya kumpatia matibabu.
Toba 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 toba. Mwaka huu utaona mengi sana mimi. Kaka, usijisumbue bure. Wewe ni mgonjwa wa Kiswahili. Ukimtia ilipo hii moja tu, yule dogo anakata moto.
Unataka kuniambia amerogwa?
Our destiny, our destiny,
Sauti tokayo moyoni,
our destiny, our destiny,
fumbo lisilofumbuka.
our destiny, our destiny, our destiny, our destiny. Hey, yeah. Our destiny ni kama mmea mchangani, kuchipua kwake ni kudra za Maulana. Nani aonaye yaliyomo moyoni? Hiyo ni siri ya Mungu, haivunjwi na nani. Mateso, malumbano, nini chanzo?